Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Kinyerezi huku Mwanzo Mgumu, na lengo la kuja huku ni kuja kwa kaka yangu ambaye anasumbuliwa na mguu wake. Ukiangalia na kwenye mguu wake huu wa kushoto ana kidonda kikubwa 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 sana. Mimi naye hatujui chanzo ni nini, tutaenda atatuelezea ilikuwaje mpaka kupata kidonda hiki na mpaka kufikia wakati huu. Kwa nini ametuita hapa kupitia DTV, anahitaji nini hasa kutoka kwetu? Kwa hiyo tutamsikiliza hapa na kuomba nawe pia uchukue wasaa huu kumsikiliza ndugu yetu hapa kwa kile chote ambacho ataongea. Kama atahitaji kumsaada wote, basi usichoke kumsaidia. Namba zake za simu ziko hapo chini, unaweza ukampigia ukamtumia chochote kile ambacho unahisi ambacho umebarikiwa kumsaidia ndugu yetu huyu, unaweza kumsaidia. Ndugu yangu, habari yako?
Salama salama.
Vipi hali?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Daudi Mbamila.
Una umri miaka mingapi?
35.
35.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Watoto wawili.
Watoto wawili.
Eh.
Wa kike au na wa kiume?
Wa kike na wa kiume.
Kike na kiume.
Eh.
Mtoto wako sasa hivi ana umri gani wa kwanza?
Wa kwanza na miaka 9.
Na wa pili?
Miaka 3.
Ni mzaliwa wapi?
Mimi wa Iringa.
Iringa. Iringa kubwa sehemu gani?
Tosa Maganga.
Okay. Na unajishughulisha na nini?
Mimi ni fundi wa kuchomelea.
Fundi wa kuchomelea.
Eh.
Ni mwenyewe umejiajiri au umeajiriwa?
Nimeajiriwa.
Umeajiriwa.
Eh.
Na huko Dar es Salaam umekuja mwaka gani?
Toka 2004.
2004.
Eh.
Huko huko.
Ndio.
Na umepanga huko na makazi yako?
Nimepanga.
Umepanga. Hebu nielezee, nimekuona kidonda kwenye mguu wako wa kushoto hapa. Una kidonda. Tena kidonda kikubwa tu. Ilikuwaje kwaje mpaka kupata hiki kidonda?
Niliumia na cheche ya moto wakati nachomelea. Baada ya mwezi mmoja kidonda kilikuwa kinaonekana kama kimefunga. Baada ya mwezi mmoja kidonda kikaibuka tena upya. Baada ya kuibuka upya ndio nikaanza kufuatilia mambo ya hospitali. Wale walikuwa wameniajiri wakaanza kutoa msaada. Msaada ule umetoa ndani ya miezi 9. Miezi 7. Miezi 7 ile walivyomaliza pale wakaniambia, bwana, kuanzia sasa hatuna msaada na wewe tena.
Hebu tuende taratibu taratibu. Ilikuwaje yani uliungua na cheche cheche yani cheche ya kuchomelea?
Cheche ya kuchomelea.
Zile ambazo zinaruka ruka, si ndio? Kwani zile huwa zinaunguza?
Naunguza sana.
Ulikuwa hujavaa vile viatu vya nani?
Tena viatu nilivaa.
Okay.
Lakini moto ulipenya ndani.
Ulipenya ndani.
Baada ya hapo nikaenda hospitali, lakini baada ya kuona matibabu yamepungua, nini hela imepungua, inabidi nianze kuomba tena msaada kwa watu.
Baada yani siku ya mara ya kwanza ulivyochomwa na hiyo cheche. Nataka nini naye taratibu taratibu, mradi watu ambao wanakusikiliza hapa waweze kukuelewa vizuri. Mara ya kwanza ulivyochomwa hiyo na hiyo cheche ya katika ni ya mabati, si ndio? Chomelea chomelea. Ulienda hospitali?
Nilienda hospitali.
Hospitalini walikwambiaje?
Waliniambia nichome tetanus.
Ukachoma.
Tetanus nilichoma. Lakini baada kwa kama nimeongeza tatizo. Nimeenda hospitali ya kwanza nikapewa transfer. Nikaenda Amana. Amana nao nimeshughulikia, kuna kipimo ambacho nilikuwa natakiwa shilingi 80,000. Mimi pale nikashindwa kwa sababu ya pesa. Baada ya hapo, baada ya kupata hela inabidi niende nikapime tena hicho kipimo ambacho natakiwa cha mshipa. Nimepima akaniambia mshipa iko sawa. Sasa hapo tena nimekwama tena mambo ya hela. Sawa. Hapo natakiwa niende nikapandikize ngozi Muhimbili.
Na hicho kidonda chako
Ndio swala lililopo limefikia mpaka sasa.
ulipofikia sasa hivi. Na hapa ulipo ni upo kwa nani?
Hapa nipo kwa mama mkwe.
Mamako mkwe.
Na chanzo cha kuja hapa kwa mama mkwe, pale nilikuwa nimepanga baada ya kodi kuisha na baada ya kuona kazi kule nimesimamishwa, nilikuwa sina mwelekeo. Mamangu mkwe akanichukua, ndio nikawa nipo naye kuanzia muda huo mpaka hivi sasa.
Na ndugu zako vipi? Kwa nini umekuja kwa mama mkwe? Kwa nini usiende kwenu?
Ndugu zangu toka nimepata tatizo hili hawana msaada wa aina yoyote.
Na wako hapa Dar es Salaam.
Wapo hapa Dar es Salaam.
Kwa nini hawana msaada? Umewakosea nini hasa?
Kiukweli sijakosea, ila sijajua wao wenyewe wanachokifikiria wao.
Ulishajaribu kwenda kwao mara kadhaa na kadhaa?
Nilishaenda, lakini wenyewe wakwambia maisha ni magumu.
Na ukiangalia wana nafasi ya kuweza kukusaidia, ukiona huyu ana uwezo wa kukusaidia.
Nafasi hiyo wanayo.
Wanayo. Na kwa hiyo akisema ya maisha magumu, ina maana wanasema kwa makusudi.
Kusudi tu hilo.
Tangia umeumwa mpaka sasa hivi una muda gani?
Na miaka miwili.
Miaka miwili. Ndani ya miaka miwili hiyo kuna ndugu yako yote ambaye labda alikusaidia hata ila labda kwenda kuosha kidonda, kufanya kitu chochote?
Ni wachache.
Na ndugu hao kuzaliwa nao tumbo moja amezaliwa ngapi?
Tulizaliwa watano, tumebaki wanne.
Wanne. Hawa waliobakia wote vipi? Wana ukaribu na wewe, ule wa karibu kama ndugu wa tumbo moja?
Na hapana. Hawana ukaribu sana vile.
Wana ukaribu. Unajisikiaje? Unakuja kukaa kwa mama mkwe. Kwenu kwa ndugu zako wapo. Unaelewa? Labda babako yupo, ndugu zako wengine wapo, lakini unakuja kukaa kwa mama mkwe. Huwa unajisikiaje?
Hilo ni tatizo kwa sababu sehemu ya kukimbilia ipo, lakini kwamba hakuna msaada. Mama ndo kanichukua kama mwanae, kama mkwe wake. Lakini kwamba sehemu ya kukimbilia ipo, lakini kwamba shida ndo hawana ushirikiano na mimi.
Kwa hili jambo ambalo ndugu wa familia ya mwanamke walichofanya juu yako, umejifunza nini wewe?
Nilichojifunza ukarimu. Wana ukarimu sana. Wana ukarimu.
Umejifunza ni ukarimu. Haya bwana, sasa hivi kidonda chako kimekuwa kikubwa ambacho kinakupelekea kinakuzuia kutokufanya kazi yoyote.
Kwa sasa, kwa hali niliyokuwa nayo, siwezi kufanya kazi ngumu. Lakini kama napata sehemu ya kusema nimekaa sehemu nafanya biashara, inawezekana. Lakini sio kazi ngumu ya kusimama muda mrefu, hiyo haiwezekaniki.
Na mara mwisho kwenda hospitalini ilikuwa lini?
Ilikuwa tarehe 16.
Hospitalini ulivyoenda mara mwisho alikwambiaje?
Waliniambia natakiwa nipewe transfer niende Muhimbili.
Hospitali gani hiyo?
Nilienda Amana.
Amana. Ni maana mpaka leo hujaandikwa transfer kwenda Muhimbili.
Nimeshindwa kwenda kwa sababu ya hela sina. Hiyo nauli ya kwenda Amana nye sina.
Nini ambacho kinaendelea kwenye kidonda chako? Tunataka tujue kipi ambacho kinatakiwa kwenye kidonda chako ili mradi tu uwezekano wewe upone hicho kidonda.
Kinachotakiwa hapa nipate msaada. Maana hapa nilipo na wiki 3 mpaka sasa sijapata dawa. Nataka nipate msaada na nipate matibabu.
Ya kidonda chako.
Nipate matibabu, naombeni msaada wenu.
Hicho kidonda chako unaweka dawa gani?
Nikiweka dawa inanichimba. Dawa aina yote ya kupaka inachimba. Yaani kinachotakiwa ni dawa za kunywa tu.
Ambazo hizo dawa za kunywa unazo shilingi ngapi?
Dozi shilingi 15,000.
Ambazo unatumia kwa muda gani?
Siku 7.
Siku 7. Kwa maana hiyo ukinunua 15,000 unatumia ndani ya siku 7. Okay. Na kitu kingine unachotumia kwa ajili ya hiki kidonda
Na ni dawa tu hizo.
ni hizo dawa. Kwa maana hapa nimesikia kwamba unaniambia kuhusu masuala ya kwenda hospitalini kupandikisha kuweka nyama, sio nyama. Ipoje hiyo?
Hiyo nyama inatolewa ndani ya mwili wangu. Yaani wanaangalia sehemu yote ambayo inaweza kutolewa, kwenye kalio, kwenye paja, wanatoa pale wanapandikiza kwenye kidonda.
Kwa hiyo yani wanakiziba.
Wanakiziba.
Na hospitalini wamekwambia kuna uwezekano wa 100% kupona.
Wameniambia hivyo.
Walikwambia chanzo ya hicho kidonda nini?
Hakuna mbia.
Walikupima vipimo gani hospitalini?
Walinipima sukari, ugonjwa unaitwa ukimwi, hiyo pressure, ndio hivyo walinipima na ugonjwa nini hiyo mishipa.
Basi.
Kansa hawajaangalia kansa.
Hajapima.
Kwa nini hajapima kansa?
Kansa si ndio hiyo kutoa uchafu ute ule.
Ndio hajakata nyama.
Walikukata kinyama?
Walichukua tu usaha tu.
Wakasema enda kupima nini?
Wenyewe hakuniambia kama ni kipimo gani, lakini walichukua tu usaha ambao wameenda kupima.
Kwambie kitu kimoja, ukiwa unaenda hospitalini zingatia kupima vitu ambavyo ni vikubwa haswa, yani magonjwa makubwa, kwa sababu unajua hujui hicho kidonda chanzo chake ni nini. Unaelewa? Haswa mara nyingi wanatokeaga vidonda kama hivyo ambao haviponi. Mara nyingi wanasemaga ni sukari, watu wenye sukari. Kama sio sukari basi ni kansa. Unaelewa? Kwa ukienda mara ya pili Muhimbili, ombe wakupime pia na nini? Na kansa. Umeelewa? Huku kabla hawajafanya replace kuweka nyama. Sasa shamba wakafanya replace kuweka nyama, unashangaa kumbe kidonda bado ndo kwanza tunakizidishia. Yaani uweze kukifunika nyama ambayo bado nyama haijapona. Mpaka nyama ifunikwe, basi ile nyama ya chini iwe tayari imeshakauka, inawekwa juu. Ina maana ile ya juu ikija na yenyewe iendelee kugrow pamoja na ya huku chini. Umeelewa? Kwa ukienda tena waambie wakupime hilo. Sasa hivi maisha yako yapoje? Kula yako, uendeshaji wa familia yako, najua una mke na una watoto. Yapoje maisha yako kiujumla?
Kwa maisha yangu sasa hivi ni magumu sana. Hapa nilipo kila kitu namtegemea mama mkwe na babangu mkwe. Kwa upande wangu mimi yani sina chochote. Sina chochote kabisa. Kwa kila kitu mimi ndo nawategemea wazazi waliopo.
Na ombi lako kubwa sana kwa watu wanaokutazama hapo kupitia DTV, ombi lako kubwa ni nini?
Ombi langu mimi nipate msaada. Nipate msaada, nipate kujitibia, nipate kupona.
Una muda gani uko kwenye ndoa na mke wako?
Ni miaka 4.
Miaka 4 sasa hivi. Amekuwa ni mtu aina gani kwako?
Ni mke ni mzuri sana upande wangu. Yani kiukweli nampenda. Yani kwamba hana kitu kibaya kwangu. Na nampenda na nazidi kumpenda.
Haya, mtazamaji nasikia, nadhani mmemsikia kaka hapa, nimeongea naye. Kwa upande wa familia yao pia tumeongea hapa, ametujuza kidogo, lakini yote kwa yote ni kwa ajili ya kuweza kumsaidia tu ndugu yetu huyu katika masuala yake ya matibabu. Na kunahitajika shilingi ngapi kwa ajili ya matibabu yako?
Kwa gharama siwezi kusema kwa sababu nilivyoenda kule Muhimbili, nilivyoenda maana wananiambia nataka kunipa transfer. Nikawauliza gharama yake kwa kule Muhimbili anatakiwa shilingi ngapi? Akamwambia sisi hatuwezi kutaja gharama. Naweza tukakutajia milioni 1 kumbe kawa milioni, kumbe 500,000. Kama 500,000 kumbe kawa milioni 1.5. Kwa hiyo hatuwezi kutajia gharama ni shilingi ngapi.
Kwa maana hapa hawezi kutajia gharama. Kwa ina maana hapa ndio uanze na kitu chochote mradi uende kujua gharama, si ndio? Alafu siku nyingine ukipata hata nauli unaenda hospitalini. Kwa sababu pale hata ukidaiwa huwezi kufungwa wala kufanya chochote. Unaenda unajua gharama kwanza matibabu yako ni, unajua unajipambania vipi. Unaweza kushangaa umekaa hapa kumbe ni tatizo la 50,000 tu.
Kweli.
Hamjui. Kumbe 50,000 mnaweza mkakaa hapa familia mkachanga changa mkapata 50,000 ukatibiwa ukapona. Unaelewa? Kwa kuna wakati inabidi bora ujue unatafuta nini, kuliko kukaa haujui unasubiria tu neema za nani? Za Mungu. Hiyo pia inakuwa ni mbaya, si ndio?
Ni kweli.
Aya, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia kaka huyu. Cha kwanza haswa hajui gharama ya matibabu yake ambayo anatakiwa atibiwe, lakini kwa yote ambaye akiamua kwenda kuendelea kumsupport ndugu yetu huyu, hatamsupport. Kidonda chake ni kikubwa kikubwa sana, inahitaji msaada wetu kwa moja kwa moja kupitia hapa pa DTV. Pembeni yuko mke wake. Mama, njoo tuongee kidogo. Huyu ndo mke wako, si ndio? Umezaa naye watoto wawili. Haya, njoo hapa tuongee kidogo.
Pisha kidogo hapo tuongee naye, au sogea hivyo ya kaya hata hapa. Kaa hapo. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mante Sefu Omari.
Una miaka mingapi?
28.
Unajishughulisha na nini?
Ususi.
Wewe ni msusi? Saluni au sehemu tu na kibanda chako nani?
Hapana, mimi mtu akinipigia simu, kwa sababu bado sijafanikiwa kupata saluni. Mtu akinipigia simu kama hivi mlivyonikuta nimetoka kumsuka mtu nimerudi. Ina maana mtu akinipigia simu popote naenda kumsuka. Bado sijapata sehemu maalum.
Ni muda gani unamhudumia mume wako kwenye kidonda chake hiki?
Mpaka sasa ni miaka 2.
Miaka 2. Na hujachoka?
Sijachoka.
Unaendelea kumhudumia?
Bado naendelea kumhudumia.
Ni kitu gani ambacho haswa kinakuchukiza sana kwa ndugu wa mume wako?
Kutokuwa pamoja na familia yangu au mimi na mwenzangu. Kwamba hawataki kuwa pamoja na mimi kwenye masuala ya huduma, kutokukaa pamoja kupeana mawazo nini kifanyike kuhusu mwenzangu. Ndio hicho ambacho hawahitaji kuwa pamoja na sisi. Kwa sababu nilishatoa taarifa mara nyingi kwamba tukae pamoja na kupiga simu ili tujue tunafanyaje kuhusiana na mgonjwa huu, tufanye nini, tukae kikao au tujadiliane nini kifanyike, lakini hakuna umoja.
Kabla hajaanza kuumwa, ushirikiano wenu na familia ya upande wa mume wako na hata upande wako ulikuwaje?
Hamna tatizo lolote, hatukuwahi kugombana, hatukuwahi kutukanana, labda tukatupiana maneno machafu, haikuwahi kutokea. Yaani tunaelewana kwa ufupi. Tulikuwa tunaelewana vizuri kabisa. Nashangaa baada ya ugonjwa wa mwenzangu tu mambo naona amekuja kubadilika ni ghafla tu. Hata mwenyewe nashindwa kuelewa. Sijui.
Na kitendo cha yeye kutoka kule mlikuwa mnakaa mkaja hapa, nani alisema, alitoa taarifa, bwana mama tunataka tuje nyumbani?
Ni mama ndo ameniambia kwamba bora tu mrudi nyumbani.
Mama yako mzazi akamwambia bwana mrudi nyumbani.
Bora mrudi nyumbani kwa sababu ilikuwa ni gharama kubwa kwenye masuala ya kula, kutoa gharama kwake, kula kwake yeye mwenyewe pamoja na sisi pia tutupie hela kule ya kula. Sasa tukaona kulingana na kodi ilikuwa ishaishia, ingaje mwenye nyumba alikuwa ni mvumilivu, alijitahidi kutuvumilia. Lakini sasa kulingana na sisi changamoto za matumizi ikawa ni magumu, na hivi tulikuwa tuna watoto. Mama akasema bora tu muhamie huku, na kweli katutupia hela ya usafiri, kaja akaita gari, tumesafisha vyombo, tumeleta huku na maisha kaanza. Kwa tuko hapa.
Kauli ya mama akwambia hamia kule, kwako ulijisikiaje? Au mume wako alipokeaje?
Kwa ufupi mimi binafsi kwanza nilishukuru. Kwanza tu nasema asante Mungu kwa kuweza kuinikia wazazi wangu mpaka hivi leo. Na maana isingekuwepo nadhani ningeumbuka. Nashukuru kwanza kwa kuniambia kwamba nirudi nyumbani. Kwa mume wangu naye pia alipokea tu vizuri kwa sababu naye pia hakwenda hana. Kwa hiyo tulijisikia vizuri kwa uwepo wa wazazi kwa kuweza kutupokea. Tulishukuru kwa kweli, tungedhalilika. Tungedhalilika kwa kweli, sio siri. Tunashukuru.
Haya,
Maisha ya kuishi hapa kwa wazazi wako wewe binafsi unayaonaje?
Yaani mimi kwa sasa hivi nasema ni bora nilivyokuja hapa nyumbani kwa mama. Japokuwa kuna changamoto zipo ni nyingi. Kama hivi ni kumtegemea kula, kumtegemea yeye. Kwa hivyo na watoto wadogo wengine asubuhi anataka kuamka asubuhi kuna vitafunio. Weze mama anaomba hela vitafunio, wewe unajikuta unajisikia vibaya, lakini hamna namna, utaenda kumwomba nani kati ndio hivyo, ndio wao waliotupokea na ndio wao wanaotusaidia kwa kila kitu.
Ombi lako nini dada kwa watu wanaokutazama hapa haswa katika masuala ya mume wako?
Ombi langu kubwa ni kwamba wananchi wenzangu, Tanzania wenzangu, kama hivi mnavyotisikia ama mnatuona, tunaomba tu msaada ili mtu aweze kupona kama mlivyosikia awali alivyoomba maombi yake, na mimi maombi yangu pia kama mke, watusaidie kuweza kumsaidia huyu mtu ili kidonda kipone, aendelee naye na majukumu yake, aweze kuangalia watoto wake, familia yake kwa ujumla. Yaani kikubwa ni hicho, tunaomba tu mtu apone. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atusimamie kwa kila jambo. Wananchi nao pia wanaosikia hizi taarifa wapate kumsimamia huyu mtu na kumwombea pia. Maombi nao pia ni moja ya msaada vile vile. Maombi yetu na ya kwao pia ni moja ya msaada, pamoja na kifedha, waweze kumsaidia ili apone, atoke naye kwenye hili janga, apate kuhangaika na yeye, ajue kuangalia familia yake inaendeleaje.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV umemsikia. Huyu ndo mke wa kaka yangu hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kapata mke bora ambaye anajali, anamjali, na pia akapata wake wazuri ambaye hawana kinyongo na yeye, wanamsaidia vile. Ndani ya miaka 2 unaishi kwenye kwa mkwe wako, alafu hata ndugu yako mmoja hajawahi kukanyaga. Inayo pia inahitaji moyo sana. Kwa hiyo tunashukuru wewe Tunamshukuru pia mama yako kwa kujitolea kwa ajili ya kumtunza mume wako. Mungu ambariki sana. Kikubwa hapa kinachohitajika kwetu sisi ni sisi kuombea misaada kwa watu. Kwa yote ambaye atakayeguswa na nyie hata wasapoti kitu chochote. Namba ya simu niweke nani ya nani ambayo itakuwa rahisi sana kupigiwa na muda wote na kuongea na watu. Niweke namba yako. Basi taja namba yako.
0788 245 245.
Rudia tena.
0788 245 245.
Jina linatoka nani?
Kwa sasa na jina la shemeji yangu Omari Mwafigwa,
Inatoka nani jina? Namba gani hiyo, mtandao gani?
Airtel. Ila siku sio nyingi nitabadilisha usajili, nitaweka jina langu la Fadhili Daudi Mbamila.
Sawa, kuna shida. Na nimemsikia ndugu yetu hapa. Kwa hiyo kwa yote mwenye 1000, 2000, 3000 tuendelee kumsaidia ndugu yetu. Ukiwa na 10,000, ukiwa na 100,000, ukisema bwana mimi nataka nikusimamie kwenye matibabu yako, njoo sehemu fulani uje uangalie matibabu yako na gharimu shilingi ngapi, basi mpigie simu, namba yake ya simu iko hapo chini inapita, mpigie, mjulie hali yake, mwelekeze. Kama una pia dada huyu anasema si pesa tu, hata maombi pia ni mojawapo ya msaada tosha. Tukikaa chini tu pia tuweze kumwombea kaka yetu huyu mradi aweze kuwa salama. Endelea nami kupitia DTV, naitwa Fabian Kisaka, until the next time.